Kama umesikia tayari tunaye mgeni wetu. Nataka tu akohoe kidogo tu.
Hmm?
Kohoa tu ndio tujue kama kohoa tu kidogo mheshimiwa.
Ah, we.
Huenda nikakohoa mkasema ni corona.
Yes. Eh, we.
That's the point. Hiyo ndio stigma ambayo tunajaribu kuiondoa.
Naam.
Waona, hiyo ndio stigma ambayo tunaiondoa kwamba mtu akikohoa si kwamba
Lakini sasa nikikohoa utatoroka kwa sababu hapa kwenye studio yenu hii tumekaribiana sana. Na sitaki niwe ati ni mimi nimekupea ugonjwa bana.
No.
Itakuwa
Kwani huko ulikopita pita mwenyewe unashuku unaweza kuwa umeokota ugonjwa sehemu?
hapana, sisi tunazingatia masharti yote ambayo yanawekwa na Wizara ya Afya kwa sababu ugonjwa huu sio mchezo bana.
Haujazingatia masharti? Kweli.
Tumeona wengi ambao wameathirika, wameangushwa na huu ugonjwa.
Naam.
Kwa hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunajaribu tujikinge kwa njia ambayo inaweza, jinsi ambavyo tunaweza.
Asante. Msikilizaji, tayari umesha kusikia sauti yake Secretary General, Katibu Mkuu chama cha ODM, Mheshimiwa EdwinSifuna. Hata aliongeza akasema pia ni wakili. Nami pia nitaongeza niseme kwamba ni mwanasiasa.
Yote.
A man who wears many hats in one.
Naam. Naam.
Karibu sana kwenye studio zetu Jumatatu ya leo.
Asante sana kwa kunipa fursa nyingine tena kuzungumza na Wakenya kupitia redio yenu.
Asante.
Naam.
Now, wajua tayari tumeona kabisa meli ilishang'oa nanga.
Naam.
Hamna cha nini wala nini.
Naam.
Last time tukizungumza nawe ilikuwa bwana mheshimiwa ndio mnajipanga panga itakuwaje mtaanzisha huu mchakato wa kwenda ku collect signatures.
Naam.
Lakini saizi mchakato tayari umeshaanza rasmi na sahihi ndo hizi tayari zinachukuliwa.
Naam. Naam.
Bado Wakenya wanauliza jamani, lakini ripoti yenyewe bado hatujaipata. Kulikuwa kuna ripoti ya kwanza, nyingine ikaja ikafanyiwa marekebisho, lakini bado hawajapokezwa. Wengi wanauliza ni sawa tunapeana sahihi za ripoti ipi ambayo wenyewe bado hatujaipata?
Naam, Melody, kwenda ni swali zuri hilo, lakini kabla hatujaingilia hayo maswala, niruhusu tu nichukue nafasi hii kwa niaba ya chama cha ODM nami nitoe rambirambi zangu kwa familia ya Luteni Jenerali John Koech ambaye ameaga dunia, na tuwaombee kwamba Mungu aweze kuwafariji. Wakati mmoja huyu amekuwa ni